Ninaomba yafuatayo yazingatiwe. Kwanza kabisa, msiwafiche watoto wenye ulemavu nyumbani. Msiwafiche watoto wenye ulemavu nyumbani. Waandikisheni shuleni wapate elimu kama wengine. Hawa wana haki, ni watoto kama watoto wengine. Hakikisheni mnawapenda zaidi. Hakikisheni mnawapenda zaidi. Na huu upendo ndio upendo wa zaidi huu. Maana kuna wengine wako pale si mliwaacha, lakini mkaondoka na hawa. Huu ndio upendo zaidi. Hakikisheni mnawapenda zaidi. Pia msiwaruhusu kuzurura nyakati za usiku. Nyakati za usiku msiwaruhusu kuzurura. Na kuna baadhi ya wazazi huwa wanawatuma watoto, tunakuta saa 1, saa 1:30 wanamwambia mtoto nenda dukani. Watoto wa design hii hawatakiwi kutumwa usiku, kwa sababu anaweza akapoteza kidogo tu, na sasa hivi kuna uhalifu mkubwa kwa watoto. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia kigezo cha hali alionayo kumrubuni na kumfanyia vitendo vibaya. Kwa hiyo msiwaruhusu watoto kuzurura usiku.
Kwa jina naitwa Wende Mbilinyi, afisa elimu, elimu maalum Mbeya Jiji. Lengo la ziara hii ambayo ni hafla baada yake ni kwa ajili ya kuwaweka katika mazingira watoto wenye ulemavu katika kitengo chetu cha Itiji ambacho kina walemavu aina ya viziwi, ulemavu wa akili na ulemavu wa viungo. Wote kwa pamoja tulisema kwamba tufanye matembezi kidogo katika kituo cha Ifisi ili waone wanyama mbalimbali, waweze kujifunza vitu mbalimbali kama walivyopewa maelekezo, na wamefurahi sana. Lakini pia kufika uwanja wa ndege wa Songwe na kule wamekwenda kuona ni jinsi gani shughuli za airport zinavyofanyika, wameelekezwa maelekezo mengi jinsi ya kuingia na kila kitu. Lakini baada ya hapo wakapata nafasi ya kuiona ndege inavyofika na inavyotua na inavyoshusha abiria.
Neno lako, neno lako ni nini kwa wazazi wanaowaficha watoto kama hao wenye ulemavu ndani?
Asante. Kwa kweli tunasema neno kwamba wazazi kwa kweli tunaomba wasiwafiche watoto, wanakosa fursa nyingi sana katika kusoma na kujifunza mambo mengi kwa aina zote za ulemavu. Ya hata walemavu wa viungo wana fursa zao, walemavu wa akili wana fursa zao, na walemavu wa viziwi na walemavu wengine wote wasioona wana fursa zao, na wataweza kujifunza kila kitu, hakuna pahali penyewe patakaposhindwa. Na ninaishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia kwa kuweka lengo kubwa katika swala zima la walemavu. Kwa kweli tunashukuru sana na tunaona kabisa kwenye michezo, kwenye masomo na kwenye kila kitu hawa hakuna linalowashinda, na ndio maana tunasema disability is not inability.
Langu naitwa Mwalimu Baraka Sanga Darasema. Mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Itiji. Shule ya msingi Itiji ni shule ambayo ina wanafunzi wa namna mbili, wanafunzi wa kawaida na wanafunzi wanaotakiwa kupata mahitaji maalum, ambao tuna viziwi, tuna wenye usonji, tuna walemavu wa akili ambao wapo hapa wanaenjoy katika bustani ya wanyama ya Ifisi. Tumewaleta hapa hawa watoto kwanza kwa lengo la kuwafurahisha, walau wajisikie kwamba na wao ni sehemu ya jamii na hawatengwi kama vile ambavyo baadhi ya familia ama jamii zinawaficha watoto hawa ndani. Lakini ninawasihi kwamba waweze kuwaleta watoto hawa Itiji waweze kujifunza na waweze kujumuika na kufurahi kama wanavyokuwa na furahi hawa wenzao. Lakini zaidi nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kutoa kibali cha kuwaleta hawa watoto hapa. Nimshukuru sana afisa elimu msingi Mr. Anderson Mwalongo kwa kuona umuhimu wa watoto hawa kuleta hapa na kutusapoti mpaka tumekuja kufika hapa. Niwashukuru maafisa taaluma wote ambao tumeongozana nao mpaka hapa wapo. Ina maana kwamba wanatia kipaumbele sana na wanafahamu umuhimu wa hawa watoto katika jamii.
Saa hizi tumekuja kuangalia wanyama, ni kuzuri sana na namwambia mwalimu wetu mkuu asante sana kwa kutuleta hapa. Tumefurahi, tumefurahi sana. Asante mwalimu mkuu kwa kutuandalia hivi vyote. Tuna.
Tunavyovibembea, tunavyoviona, na Mungu wa juu akubariki mwalimu mkuu. Asante sana.